Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa EAGT Tarime Mjini TV. Unaowaona hapa ni vijana wenzangu, tuko hapa Zanzibar, Machui Missionary Sisters Center. Jamani, hapa ni Zanzibar. Unaotuona hapa tumetoka bara Tarime, mpakani mwa Kenya na Tanzania. Tumekuja kuungana na vijana wenzetu hapa. Unaowaona hapa ni baadhi ya vijana ambao wako Zanzibar, wameokoka, wanamjua Mungu, wanaihubiri Injili. Kwa tuko hapa kuwapeni taarifa kwamba hata Zanzibar kuna watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni baadhi ya vijana, na leo ndio siku ambayo tumefungua kongamano letu. Tumekuja kufanya umisheni Zanzibar. Tumekuja kuileta na kutangaza habari njema za Yesu na kuwatia moyo vijana wenzetu walioko huku wanaoendelea kulitangaza habari njema.
Zanzibar.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko mahali hapa, kikundi hiki unachokiona, imefika wakati tumegawanyika, tukaenda nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kufanya ushuhudiaji. Lengo ni kwa ajili ya kufikishia watu habari njema. Lengo ni kwa ajili ya kwenda kuwatangazia watu bado Yesu anaokoa. Watu wengi wamekuwa na wasiwasi pamoja na maneno mengi yanayoendelea kutangazwa kuhusiana na nchi ya Zanzibar, lakini Zanzibar ni nchi ambayo bado Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu. Bado Zanzibar inaingilika, bado Zanzibar ni njema, na ndio maana watumishi wa Mungu mpaka sasa wako salama.
Amen.
Wapo watu wengi na vijana wengi wako nje mitaani, tutaendelea kuwajuza kila taifa zinazoendelea, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu bado Mungu ni mwema. Sasa ningependa kumkaribisha kila mmoja kama ana cha kusema. Kwanza atatuambia anajisikiaje kuona vijana wenzake. Sisi tumetoka Tarime, lakini pia naye atajitambulisha na wengine pia wataongea na kutuambia wao wametoka wapi, lakini wanajisikiaje kwa ujua vijana wenzao kutoka Tanzania bara ambao wamekuja kuungana nao kuhakikisha wanawatia moyo katika kuliinua jina la Bwana. Bwana, karibu, utaanza na majina yako, utawaambia kwa faida ya watazamaji wetu wanakuangalia.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana, Mungu akubariki uliyenikaribisha. Kwa majina naitwa Francis Charles Pius. Kwa kweli imekuwa siku ya baraka, nimekuwa na vijana wenzangu kutoka sehemu tofauti tofauti. Nina watu wa Dar es Salaam, nina watu wa Manyara hapa, nina watu wa Tarime, nina watu wa Mbeya, watu wa Tunduma. Kwa hivyo imekuwa baraka sana kuweza kupata fursa na nafasi ya kuweza kukutana nao, lakini kwa lengo moja tu la kufanya umisheni hapa Zanzibar. Kwa hivyo mimi kama mwenyeji nachukua nafasi hii kuwakaribisha, mjisikie kama nyumbani, mjisikie mko kama nyumbani. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha, karibuni, karibuni sana. Nimejisikia furaha na amani kubwa kabisa, asanteni.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Huyu ndiye mwenyeji wetu na alikuwa akituongoza na alikuwa akitupatia namna ya kwenda kuongea na watu hawa, kwa sababu kitu ambacho hujui lazima kwanza ukubali kujifunza kwa mwenyeji ili usije ukakosea kitu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaye ndugu yetu hapa pia naye atusalimia, atuambie anaitwa nani na ametokea wapi.
Natokea wapi?
Yeah.
Mimi pia binafsi namshukuru Mungu pia kwa ndugu zetu tumefika mahali hapa, wametupokea vizuri, nikiwa mimi ni mkazi wa Sumbawanga, lakini awali ya yote nipende kujitambulisha kwa majina. Kwa majina yangu naitwa January Frederick Kasonso, ni mkazi wa Sumbawanga Kiliamatundu. Nafikiri mimi niko mahali hapa, nimekutana na ndugu zangu, wengine wametoka Tarime, wengine wako mahali hapa Zanzibari na wengine pia wametoka mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa mahali hapa tumekutana, pia nimefarijika kuona ndugu zangu, tumekutana na watu ambao tulikuwa hatufahamiani, lakini tumefahamiana kulingana na umoja huu. Huu umoja unatufikisha mbali sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi pia binafsi nimejisikia furaha na nimejisikia amani sana. Nipende kusema kwamba asante sana ndugu zangu, na pia nawakaribisha kwetu Sumbawanga. Kule mahali pale panatisha, watu wanasema kuna uchawi, lakini Mungu ni mwema, sisi bado tunaendelea kupindua katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema, anafanya mambo mazuri na ataendelea kufanya mambo mazuri pia.
Mungu akubariki. Asante sana, tukushukuru sana kutoka Sumbawanga.
Tunashukuru sana, asante sana.
Karibu kaka, na wewe tuambie kwa dakika moja majina yako, umetoka wapi, unawaambia nini watu wa Zanzibar pia na Watanzania wote kwa ujumla. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Robert M. Paulo, nimetokea Tarime kwa Askofu Joshua Masu. Tuko hapa Zanzibar kwa ajili ya kazi moja, kuhakikisha Yesu anahubiriwa mahali hapa. Tumezunguka, tumeiona Zanzibar. Wewe unaniangalia, nikwambie, Mungu anakuhitaji kwa ajili ya Zanzibar. Njoo Zanzibar, Mungu anakuhitaji. Na Mungu anakuita tena uje utumike Zanzibar. Mungu akubariki sana.
Mungu anakuhitaji kwa ajili ya Zanzibar. Shika hiyo. Mungu anakuhitaji kwa ajili ya wapi?
Zanzibar.
Karibu sana mtumishi wa Bwana, yuko mahali hapa, mtu wa thamani sana. Huyu tulikuwa naye mwaka jana kambi la vijana Dodoma, namkumbuka sana. Yeye hawezi kunikumbuka, lakini tulikuwa naye. Lakini nimefurahi kumwona amefika Zanzibar. Ili pia wewe uone mtazamaji, uangalie, atakwambia ametoka wapi, anaitwa nani, na kama unavyomuona, lakini bado Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Elia Mdindile, natokea mkoa wa Mbeya, jimbo la Mbarali, kwa mchungaji Sakalani. Nashukuru Mungu, haikuwa rahisi hata kufika katika visiwa hivi vya Zanzibar. Tokea zamani tu tulikuwa nasikia sikia, lakini tumekuja kujionea wenyewe, tumekuja kushuhudia mwenyewe katika kambi hili la CGM la kihistoria. Kwa hiyo katika mambo yote ninasema Mungu ni mwema kwa kutufanikisha, kwa kutujalia neema, afya nzuri. Pia ametufanyia wepesi kwa kuwa wengi walitamani lakini wameshindwa, ila sisi tumefanikiwa kwa wingi wetu na kwa uchache wetu. Kwa hiyo kila mmoja mmoja uliye mwana injili, kijana mpenda injili, Mungu akusaidie sana, akujalie sana kutamani, kutembea, kutangaza habari njema za huyu Mwokozi tunayemhubiri na tunayekiri ya kwamba ni Mwokozi wa maisha yetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mungu awabariki sana sana. Karibuni sana Zanzibar, karibuni sana Mbeya, jimbo la Mbarali, na Mungu awabariki.
Asante sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Kwanza kabisa mimi nashukuru nimesogea hapa, mtazamaji unayenitazama, niko na Masai hapa. Kikubwa sana namshukuru Mwenyezi Mungu maana ametupa neema hii ya kuwepo Zanzibar, ametutangulia katika safari yetu tangu tulipotoka huko, kila mmoja katika eneo lake. Mimi nimetokea Tarime, ni mtumishi wa Mungu Pastor Joshua Boniface Chacha. Nashukuru kwa neema hii kubwa, nimefika Zanzibar, nimeona nchi jinsi ambavyo imekaa vizuri, imetulia, na tumemwona Yesu kwamba Wazanzibari na wenyewe wamemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nashukuru pia, unaona kama nilivyosimama hapa nina Masai. Masai ameokoka, sio kwamba anababaisha, ameokoka, ametokea kule Manyara na yeye yupo Zanzibar. Wako ndugu zetu watumishi wa Mungu wengi kama unavyoona. Wengine ni wenyeji wa Zanzibar wameokoka, wengine wametokea Mbeya, wapi, kila kona. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini wewe unayetutazama tunakukaribisha pia kwamba Mungu akikupa neema, fika Zanzibar, leta habari njema kama neno la Mungu linavyosema kwamba inendeni ulimwenguni mote mhubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo tunashukuru leo tumefika Zanzibar, tumelitimiza neno la Mungu. Kama unavyotuona saa hizi tunatoka kushuhudia ndugu zetu wametukaribisha kwao, tumekaa nao, tumesema nao maneno ya Mungu, habari za Yesu, wanakubali. Kwa hiyo Yesu Kristo popote pale anakubaliwa, hakataliwi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mungu awabariki. Karibuni Zanzibar. Asante.
Asante sana. Kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina anaitwa Daudi Zakaria. Namshukuru sana Mungu kwa kibali hiki alichoniwezesha kufika kwenye visiwa vya Zanzibar kama mmojawapo ya wajumbe wa Injili ya Kristo ambao ni CGM. Tumekuja huku visiwani kwa ajili ya kuitangaza jina la Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na pia tunamshukuru Mungu hata kwa ajili ya ujumbe ambao wamekuja mahali hapa. Tunajua kwamba neno hili la Kristo ambalo tumeleta mahali hapa halitarudi bure. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watazamaji na nyinyi, Yesu Kristo anapenda.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwa majina naitwa Emmanuel Lota Sarakikia, ni Mmeru aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa niko Zanzibar, tumekuja kwa ajili ya umisheni. Natoka mkoa wa Manyara, wilayani Kiteto. Bwana Yesu asifiwe. Tuko Zanzibar hapa tunamuinua Kristo kwa kuwa amesema tumuinue yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapoenda kumuinua atawavuta wengi waje kwake. Nasi tumekuja kumuinua mahali hapa. Niko na vijana kama unavyoona hapa, tumetoka kushuhudia nyumba kwa nyumba kumtangaza Kristo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Karibuni Manyara, pia karibuni Zanzibar.
Asante sana. Mimi naitwa Mchungaji James, ni mkurugenzi pia wa idara ya CGM jimbo la Ngara mkoa wa Kagera. Tuko pale mpakani mwa Burundi na Rwanda.
Tuko hapa Zanzibar kwa ajili ya kongamano, lakini pia tumeenda kushuhudia. Tumemwona Mungu akifanya mambo. Kuna vijana kama watano hapo wameokoka, wamefurahia na wamefurahia ujio wetu, wamefurahia injili yetu. Lakini kitu ambacho nimejifunza, maandiko yanasema kwamba Mungu anao kondoo ambao hata sio waziri. Kwa kweli watu wa huku wengine wana kiu, hata kama wanafungwa na mambo fulani na nini na nini, lakini ukweli tumegundua kwamba kuna watu hata Zanzibar ambao wameokoka na wenyewe wanampenda Mungu na walikuwa na kiu wengine wanatamani kupata wokovu na kusikia kitu chema ambacho ni Yesu Kristo, na wamesikia. Tumefurahia jambo hilo na Mungu awabariki. Asante sana.
Shukuru Mungu sana kwa kuwa tumefika Zanzibar, tumeshuhudia watu kuhusu habari za Yesu. Tumefurahi sana na watu wamefurahi pia kuwepo sisi hapa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu unanitazama hapa sasa, na kushauri kwamba ukipata nafasi na kibali cha kufika Zanzibar, na wewe unaweza ukafika ukawasapoti watu wa Zanzibar. Wapo wanaendelea na kazi ya Mungu, lakini pia wanahitaji sana sapoti yako ili neno la Mungu lizidi kutangazwa. Amen, ubarikiwe sana.
Na mimi nashukuru nimekuwa mmoja wa kuja katika mji wa Zanzibar kuleta habari njema za Yesu. Kwa kweli mji wa Zanzibar ni wa amani kabisa, tumeona tunapokelewa vizuri kabisa kuhusu kushuhudia habari njema, wengine wamekubali, tumeweza hata kuwaombea mahitaji yao. Kwa hiyo mimi neno langu la mwisho, soma hiyo Zanzibar kwa Yesu.
Amen, amen.